KEN Gold wamekata tiketi ya kupanda ligi kuu na sasa safari iliyobaki ni vita ya ubingwa.
Nafikiri wamefanya kazi nzuri kwenye championship tangu mwanzoni mwa msimu. Alikuja kuchukua nafasi katikati kwa sababu mwanzoni alikuwa anaongoza TMA Mbeya Kwanza.
Yes.
Mbuni pia alikuja akaongoza kidogo. Yes, Biashara pia alikuja akaongoza nadhani kwenye raundi moja hivi. Lakini mwisho wa siku tumekuja kushuhudia baada ya wao kupanda na kwenda kuongoza ligi pale hakuna mtu tena ambaye aliweza kuwashusha. Aliendelea kubaki na akamaintain pale mpaka leo tunavyozungumza anaongoza ligi na imebakia mchezo mmoja. Maana yake mchezo wa mwisho ni mchezo ambao hata kama atapoteza yeye tayari ameshapanda ligi kuu. Mechi ya mwisho anataka ashinde ili kuwa bingwa sasa wa NBC Championship, lakini kwenye yale malengo mama ya kupanda tayari wamefanikiwa kupanda ligi kuu. Kitakachokuja kubakia ni nani ambaye atakuwa bingwa. Na kwenye mchezo wa mwisho ni mchezo ambao utaenda sasa yeye kumfanya kuwa bingwa wa moja kwa moja kwenye ligi ya NBC Championship. Lakini currently kwa hiki ambacho tumekiona kwa upande wao, wamedeserve kupata matokeo haya ambayo tunayaona mpaka hivi sasa, na wanadeserve kupata ligi kuu. Swala ni wao sasa kuendelea kujipanga na ligi kuu kwamba namna gani wanaweza wakafanya ili kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya vizuri zaidi, lakini kwa hiki ambacho tayari wameshakifanya mpaka hivi sasa, of course wanastahili kupata sifa kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa msimu huu. Hapa katikati walikuwa nakumbuka walipowahi kupata sare mbili mfululizo, watu wakaanza kuwa na wasiwasi kwamba inawezekana wasipande, lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kucheza mechi zao vizuri za mwisho na wamefanikiwa kupanda, kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Yes.
Nafikiri kwenye hii mechi ya mwisho sasa ndio mechi ambayo itaenda kudecide kwamba wanakuwa mabingwa ama inakuwaje, lakini kwa tiketi ya kupanda ligi kuu tayari wameshaipata.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.